Kwingineko, serikali ya kaunti ya Taita Taveta imeweka mkataba wa makubaliano na mpango wa viwanda vya bidhaa za asili ili kuruhusu ununuzi na uuzaji wa dawa za mitishamba ili kupitia uthibitisho wa kisayansi kama njia mojawapo ya kupunguza maambukizi ya korona. Akizungumza katika chuo cha kiufundi cha CIT Voi, mratibu wa sekta ya bidhaa za kitaifa Dr. Evans Taracha amehoji mkataba huo unaongozwa na sheria za humu nchini. Afisa msimamizi kwenye Wizara ya Vijana, Michezo, Utamaduni na Jamii katika kaunti ya Taita Taveta, Wallace Mwaluma, amesema ushirikiano huo utawapa ajira wakazi wa eneo hilo.
Dr. Hatujui dawa hii ambayo tunalenga iboreshe kinga ya mwili dhidi ya COVID-19 itatokea upande gani, ama pengine itakuwa kwamba dawa hizi ichanganywe kutoka sehemu moja ama sehemu nyingine ya Kenya ndio tupate suluhu ambayo tunalenga kupata.
Si ati madawa zitakuwa zinaenda tu kiholela, lakini zitakuwa na price tag na pia zitakuwa na coded ambapo haiwezi kupotea kabisa. There will be that patent rights for those medicine for our people. And it will, ukiangalia kwa sana, ita create uchumi sana katika kaunti yetu. Kwa mfano tukifaulu kwamba dawa zetu zimechukuliwa na zimefanya utafiti na zikafaulu, itabadilisha uchumi wetu hapa Taita Taveta.
Ndani ya Migondi Economy and Conservation Network tuko na vijana ambao wanainuka wakipenda utamaduni wao na sana kuendelea kupokea ufahamu huo kutoka kwa wazee. Na tunashukuru sana mradi huu wa NPI ambao umekuja kwa wakati unaofaa kuhusisha vijana ambao wamewaita Young Champions. Tunashukuru sana, maana hapo ndiko tunaweza kuendeleza mafunzo haya kwa vizazi na vizazi kama ilivyo desturi yetu.